Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara kaweza kumjibu Rubyna. Da, haya mambo bwana yanaenda kasi sana haya. Rubyna bwana ameweza kuchukizwa na Haji Manara kwa posti leo, Rubyna na Rushaina kwenye posti yake na kusema nawatakieni maisha mema, mpate wanaume walio bora kuliko hata Bugatti na vitu kama hivyo. Sasa Rubyna akaja akasema, tafadhali sitaki drama, manyanyaso niliyopata kwako Mungu ndo anajua. Hakuna neno chafu sijawahi kusikia kutoka kwako. Umenitesa sana kwenye ndoa, umenizalilisha sana, ukanikashifu na kunidharau kama mavi. Kisa anasema kila tusi ulinipa, sikuwahi kuwa na heshima ya mke kwako, maneno ya kashifa hadi kwa mtoto wako, na bado ukaniachia mzigo wa malezi hadi leo. Tangu nitoke kwako huyu mtoto hata sura yako tu haijui, na nimekaa kimya muda wote kulinda heshima, alafu leo eti unaniposti kwa jema lipi? Tafadhali naomba usinitumie kwenye drama zako. Ulionipitisha nayo yanatosha. Sitaki zaidi, endelea na maisha yako, niache niendelee na maisha yangu na mwanangu. Naishi na kauli yako, kamwe sitakuja kutia huruma hapa kamwe, inshallah, I promise you, asante. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo Rubyna, Haji Manara amekuja na kumjibu kwa kumwambia kwamba kwako sitafaidisha mtu hata iweje, kozi tushazaa na wewe unaujua ukweli wote kuhusu mtoto, ila one day yatapita hayo. Haya ya drama za Insta na mtoto ataendelea kuwa wetu sote. By the way, amesema ila one day yatapita hayo ya drama za Insta na mtoto ataendelea kuwa wetu sote. Inshallah, jitihada zote za kifamilia nimefanya na wewe unajua. Anasema drama iwe kwako tuliyezaa. Comment hii itaishi kwa dakika tu. So huyo ni Haji Manara anasema kwamba kuhusu mtoto Rubyna kudai kwamba Haji Manara kamtenga mtoto, hatumi matumizi na vitu kama hivyo. Anasema Haji Manara kwamba ameshafanya jitihada zote za kifamilia na Rubyna anajua, lakini ikashindikana. So Rubyna inavyoonekana ni kwamba hataki, yeye ndo hataki mtoto kuhudumiwa na sio kwamba baba ndo hataki kumhudumia mtoto. Akasema kwamba Haji Manara badilika, sio lazima uposti wanawake wako mitandaoni. Jiheshimu we mzee, mtu akashakwambia hataki shobo. Acha shobo, peleka hela zako, kwamba peleka hela za mtoto mwenda wazimu wewe. Jitu zima hovyo. Mwanaume mbaya sana wewe. Wanawake wako wote maneno ni hayo hayo tu, wewe baba badilika. Shobo tu, jitu zima hovyo. Ulitaka kiki kupitia jina lake ila umepata kichambo. Ruby sio Rushaina ambaye anapenda kiki. Ukome Rubyna, toa ya moyoni dada. Anasema Babu Manara tulia, sindano ikuingie. Ulikuwa unasomesha mtoto wa Zailisa shule, ulikuwa unasomesha mtoto wa Zailisa shule za hela huku mwanao anateseka du. Ila wanaume bwana wanajua kupoteza pesa. Acha shobo mzungu, peleka hela kwa mtoto wako mzee. Mzee mzima hovyo. Ndio maana uliambiwa unanuka mdomo. Hebu nenda kaswaki, acha kushobokea ma ex zako. Yakasa kwamba kweli kaka atabaki kuwa mama mtoto wako, na nyie ni wazazi tu, Mungu awatie subira. Yakasa kwamba we baba we bwana, hebu achana na Ruby, hataki makelele na wewe. Wewe binadamu mkorofi sana wewe. Huyu akaja akasema kwamba sasa umepata ulichokuwa unastahili, utatulia sasa. Rubyna wetu hataki drama za mitandaoni. Kashavuka huko. Huyu mzee Kadata hajielewi, umri umeenda, kwamba umri unaenda, ana maisha mitandaoni tu, kwenye kila kitu, jitu zima hovyo. Acha uhanisi wewe, mnyanyasaji wa kijinsia. We baba bwana, sio lazima kila lazima kwamba we baba sio mzima, tukikuwahi utapona. We akaja akasema ila we baba bwana, kwani lazima kujibu? Yakasema pia kwamba usitake kusema drama bwana. Ukweli mtupu, una shida we baba. Manara, unataka tukuchambe, tumkosee Mungu, sisi hatutaki bwana, hebu tuache. Peleka ujinga wako huko. Akasema kwamba ili Bugatti hudumia mtoto mzee baba.
Huna lolote wewe, mdomo kubobwaja tu baba, huna haya. Mbona kama unatafuta hapa kujihifadhi mzee baba, jitulize. Huyu akaja akasema kwenda kule pori wewe. Anasema kwamba uishi kutapatapa kama paka la Kariakoo. Bugatti, ungemposti peke yake Kanuna kwa sababu ya uliomwambatanisha naye. Bugatti bwana. Huyu akasema kwamba jifunze kubalance shobo mzee. Kuzaa na kulea. Yakasema pia kwamba Haji Manara usifute bwana. Comment hii ni nzuri, hujaandika kibaya. Kila penye uzito pana wepesi. Inshallah Mungu apafanyie wepesi mtoto wenu. Mumlee vizuri kwa malezi ya wazazi wake wote. Makosa yapo kibinadamu, sote sio wakamilifu. Kikubwa ni kuombeana Mungu ndio mkamilifu. Nawapenda sana wewe na mzazi mwenzio. Manara, una tabia za kike sana wewe. Una faida gani kuwa na vijisenti au ukashindwa kumlea mtoto wako? Basi mtu kaamua kukuacha na maisha yako, basi wamfatafata na maneno kwa nini? Nasema kwamba baba ulichojaliwa ni mdomo tu, lakini vingine hauna. Kwa sababu kwamba hivi wanawake mlioolewa na mtu wa aina hii mliwezaje? Mwanaume Mswahili mnafiki anapenda sifa za kijinga, ni muongo muongo muda wote, on top of it. Bado anawapiga kiru. Kwa mwonekano wa nje tu anaonekana havumiliki, na bado kuna binti mwingine huko ataamua kujiharibia maisha yake kwa kuwa na huyo mtu. Yakasa kwamba kaka Manara bwana, neno kuzaa mtoto wetu sote.